Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Meni Adimatias, ni mwanafunzi wa Yesu wa mahali hapa. Na mshukuru Mungu nilipata mtoto wa kiume anaitwa Gerson. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu sana, japo ni changamoto zinakuwepo katika maisha, lakini ni jambo la kawaida katika maisha kupitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Lecho Oscar. Nimejifungua mtoto wa kiume anaitwa Gelson. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana amenitetea mwanzo hadi mwisho. Na mpaka kufikia hatua hii nimesimama hapa, na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipatia uzao kwa binti yangu Lecho, mjukuu wa kiume, japokuwa amejifungua kwa operesheni. Namshukuru pia Mungu ambaye alimpigania katika kujifungua kwake huko. Namshukuru mtu wa Mungu pia ambaye amekuwa akimwombea katika kipindi chote kile. Nashukuru pia kanisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mwana wa Mungu. Mi napenda kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyonifanyia. Wiki ile iliyopita nilikuwa odini, mwanangu alikuwa anaumwa. Lakini shetani nimemwaibisha kwa kitu kikubwa sana. Mwanangu alikuwa kwenye oksijeni siku mbili. Kwanza nilikuwa nimesha sema basi, lakini nilijitia nguvu nikasema mwanangu afi bali ataishi. Wote waliokuwa wakiingizwa mule walikuwa wanatoka wanalia, lakini mimi nilitoka ninacheka. Mtoto ninaye mpaka sasa hivi ni mzima, anaendelea na afya yake njema. Namshukuru Mungu sana. Kwa kweli niliendelea kumshukuru Mungu nikiwa mle odini, nilikuwa ninazidi tu kuwa namtukuza Mungu. Tena namshukuru Lavu na mwenzie Adolfu kwa maombi yao popote pale walipo, walifanya kazi kubwa sana juu ya huyu mtoto. Kwa akili ya binadamu huyu mtoto nisingemtoa mule, lakini nilimtoa kwa uwezo wa Mungu, na mpaka sasa nasema shetani namuaibisha. Alichokuwa nakikusudia kipo mpaka sasa hivi nazidi kukitumia mimi. Mungu namshukuru sana kwa haya aliyonitendea. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina anaitwa Daines Rafaeli. Namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Baba kuna siku hapa alifundisha akasema leo ni siku ya kurejeshewa vitu vilivyopotea. Awe ndugu yako, awe mtoto wako, awe nini, kama yuko kuzimu, yuko wapi, vinaenda kurejea na atakombolewa. Nilikuwa na mama yangu mdogo Tabora, alikuwa anasumbuliwa sana na magonjwa yani yasiyoeleweka kwa miaka mingi sana. Toka mwaka 97 anaumwa. Yaani tumekuwa sisi tukimwona mama anaumwa mpaka mwaka huu wa 2022 mama akiwa anaumwa tu. Lakini kupitia mafundisho ya baba nilikuwa nikiomba nikisema, naomba ndugu yangu aliyoko kuzimu, aliyoko wapi, namkomboa kwa damu ya Yesu. Kufikia Jumanne nikapigiwa simu na kuambiwa kwamba mama yako anaumwa. Nikauliza anaumwa nini? Akasema yani tuseme yani hata kwa sababu kuna yani tuseme kama Jumatatu hivi kuna nyoka aliingia ndani. Yule nyoka kwa kweli waliogopa watu kumpiga pale nyumbani, wakaa kila mtu anaogopa. Lakini mama kwa ujasiri akasimama akasema, huyu nyoka naomba nimpige mimi mwenyewe. Akasema humuwezi kwa sababu unaumwa. Lakini akasema naombeni fimbo nimpige huyu nyoka na nitamuua. Mama kwa ujasiri alinyenyuka na akasema nipeni hiyo fimbo, na kuanza kumpiga yule nyoka. Yule nyoka alikuwa ni mkubwa mkubwa, yani kiasi kwamba yani ukiwa kila mtu akimwangalia anaogopa. Alimuua. Baada ya hapo akasema Yesu kaniokoa. Alivyosema Yesu kaniokoa, Na kusema kwamba mimi kuanzia sasa, ndugu zangu, mimi nimepona. Baba, ulikuwa ukihangaika miaka mingi, ukiniuguza, ukinipeleka huku na huku. Amezunguka kwa waganga wote na amezunguka makanisa yote, lakini hakuweza kupona. Lakini toka siku hiyo mama amepona, na anasema yani amepona, amepona, hasikii maumivu yoyote. Mpaka sasa hivi mama anaumwa. Nilivyopata ile taarifa kwa kweli sikuamini, nikasema kumbe Mungu kajibu maombi nilikuwa nikiomba. Maana alikuwa anasema mimi nilikuwa sio mtu wa kawaida. Nilikuwa yani hapa mnaniona mimi ni Mama Lucy au Maria, lakini sio mimi. Nilikuwa yani mbali, nilikuwa kuzimu, lakini sasa hivi nimerudi. Kwa kweli tulishangilia na tukashukuru, nikasema Jumapili lazima nikamwaibishe shetani kwa mambo makuu aliyonitendea kupitia mama yangu mdogo. Kwa kweli sikuamini, na mpaka sasa hivi naomba yani nikisema aendelee kukombolewa. Namshukuru sana Baba kwa maombi anayotufundisha hapa, kwa mafundisho anayotoa hapa. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa anatenda na anatenda kila wakati. Mimi hapa na kama wiki tatu nina asali hapa, mimi ni mgeni kwa kweli, wiki tatu baba
Wiki tatu tu maombi ya kurejesha mateka, mama yako karejea.
karejea mamangu yuko
Wiki tatu tu mambo yameanza kutokea.
wiki tatu.
Ungekaa miezi miaka mitatu ingekuwaje?
Yaani kwa kweli sijui.
Acha kabisa.
Mamangu yuko Tabora, anasema yani yeye amekoma, na amesema kabisa tumuombee, tuendelee kumuombea na pia tutangaze hata kwenye maredio yeye kapona. Kwa kweli siamini.
Amina, tayari wameshasikia.
Amina baba. Nashukuru.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom wana wa Mungu. Ninayo furaha kubwa, namshukuru Mungu kwa pumzi na uzima anaoniendelea kunijalia. Nimesimama mahali hapa kwa majina naitwa Happiness Isaac, natokea Mwime. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu. Mwanangu ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuwa kazini. Siku zingine waga nachelewa kurudi, naweza nikarudi saa 3 mpaka saa 4 saa zingine, lakini hiyo siku nirudi saa 2:30. Nimefika nyumbani nikakuta mwanangu ameumia. Nikawauliza mtoto wangu ameumiaje? Wakaniambia sisi hatujui, alikuwa na nani? Alikuwa na jirani, waliondoka naye kwenda dukani. Nikamuuliza yule jirani, ulivyoondoka kwenda dukani mtoto amekuaje? Mimi hata sijui, nilisikia tu nyuma yangu analia, anasema damu damu. Kwa hiyo kilichomuumiza hujakiona? Mimi sijakiona kitu chochote. Nimeangaza pale alipokuwa amesimama sijaona chochote. Nilivyomvua yebo nikakuta na kidonda kikubwa. Basi mimi nikawa nimemchukua mtoto nikaenda hospitali, akawa ameshonwa nyuzi 4. Nikarudi nikamshukuru Mungu kwa sababu hata alivyoumia sikujulishwa na alivuja damu nyingi wanadai, lakini Mungu aliendelea kumpigania.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu katika mambo yote aliyoweza kunitendea kwa sababu ni mengi sana. Mimi bwana nimepata imani hii kuanzia tarehe 27 mwezi wa 9 2017 ndo nimeokoka mahali hapa. Na hii ni mara yangu ya kwanza kuweza kushuhudia. Kwa hiyo katika wale ambao waliweza kuchelewa kushuhudia, basi mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi hii kwa wakati wa kwanza. Na pia Baba nakushukuru. Mimi nimekwenda katika imani, nimetembea, nilikuwa nikianguka, amka, natembea, lakini mpaka hivi sasa nimemuona Mungu. Kwa sababu katika maombi niliyokuwa nikiyaomba, nilikuwa ninaomba niweze kuwa na familia, niweze kuwa na watoto, niweze kuwa katika familia. Nadhani haya yote nafikia hatua kwamba kila mwanafunzi wa Yesu anayahitaji. Kwa katika hayo yote ambayo niweza kufikia hatua kuweza kuyaomba, kwa kweli Mungu amenijibu na amenitendea. Watoto nimepata, mke ninaye, na familia tuseme katika ule utulivu niliokuwa nikiomba ninao. Kwa sasa ningependa niweze kusema kitu kimoja. Siko na nyinyi nadhani kwa muda mrefu sana hapa. Hivi sasa ninaishi Segese.
Ndiko ninakoishi kwa hivi sasa. Kwa hiyo napenda wanafunzi wa Yesu tufike mahali kuweza, hata kama mtu anaweza kuwa umekwenda Segese kwa dharura, hebu karibu katika madhabahu ya ukombozi na urejesho pale Segese, Jehova Shalom. Kwa hiyo kwa kweli sina mengi ya kuweza kuzungumza, ni hayo mengi naweza kusema kwamba nashukuru sana na Yesu asante. Baba Mungu akubariki.
Shalom. Kwa jina naitwa Tausi Bernard. Napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana Mungu amenipigania kwa mengi. Kwanza amekuwa mshindi kwangu. Nilifanya biashara na mama mmoja kuanzia mwezi wa 6 tarehe 13, na yule mama alinidhulumu. Tumeshtakiana, nimemtafuta kila mahala sikumpata. Lakini baada ya kusimama na Mungu huyu, Mungu alinipigania na mpaka alimleta yule mama mahali panapotakiwa. Yule mama sikuwa mlalamikaji mimi, bado alinisaidia viongozi wakamsimamia yule mama mpaka mahali ya kukabidhiwa haki yangu. Na mpaka sasa muda wote, saa yote naweza nikakabidhiwa mali yangu ambaye nilikuwa nimedhulumiwa. Nashukuru kwa neno la kurejesha mateka na vitu vilivyoibiwa. Kweli nilikuwa nimekata tamaa na nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Pili lingine, namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa niliwekwa gereza ambayo ilikuwa si la kwangu. Nakuja kanisani nilikamatwa nikapelekwa gerezani Majengo. Nilipopelekwa Majengo nikatolewa saa 1 nikapelekwa gereza kubwa saa 1 jioni. Kufika pale niliojiwa maswali, nilijibu, wakaulizwa wale watu, ikaonekana kesi si ya kwangu. Kweli nikasema, Baba asante kwa kibali chako, wewe ni Mungu na ni Mungu ulioniokoa ukaniponya. Nikasema Mungu, sifa na utukufu ni vyako. Walifukuzwa watu kama umbwa saa 4 usiku, mdoo watu wakiwa wamekata tamaa kwamba mimi sintarudi tena, ndio nimeenda kufungwa. Lakini Mungu alinishindania akanipigania na mpaka sasa niko huru, mimi si mfungwa tena. Namshukuru Mungu kwa hilo. Wakina mama, siku ya Jumanne napenda kuwakaribisha sana Jumanne. Sisi ni ufunguo mkubwa. Wakina mama tusilale jamani, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Muhemezi. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayonitendea. Yaani mimi nimesimama hapa mbele yenu. Kwa kweli wa mama mimi ninamuomba sana. Sisi wa mama ni jeshi kubwa sana. Lakini kitu kimoja tunaweza hata Mungu kumkosea. Kwa nini wa mama hatuhudhurii ibada la wamama? Tunaohudhuria watu wachache sana. Wamama mimi namuomba badala wa mama tusibaguane kwamba mpaka siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumapili ndio naenda kanisani. Ibada la mama lina faida kubwa sana. Kwanza Mama Devi anajituma sana, anatoka Mwime mpaka huku kwa ajili yetu sisi wa mama kutufundisha. Kwanza mtu wa Mungu namshukuru sana, alitupa kibali kwamba na nyie wa mama mtakuwa na nafasi yenu, mnafundishana yenu ya kwenu. Yaani mtu wa Mungu mimi namshukuru sana. Mama Devi nashukuru sana. Wamama hebu tuhudhurie, kwa sababu wamama tunafundishana mambo ya ndoa, anafundisha mambo yani tunalegeshewa vizuri sana. Unafundishwa yani ndoa ya na mume wako mkae kama kawaida. Hauwezi hata kwanza mume wako anakuheshimu sana ukianza kuhudhuria ibada la wamama. Watoto wako wanakuheshimu, hata walikuwa mbali wanakudharau, lakini watakuheshimu wale hata wa ndugu zako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Sofia.
Usiogope, ongea vizuri tu. Tulia, tulia. Au ngoja akushikie, ngoja akushikie mama. Maana mpaka kikohozi kimeanza. Karibu.
Ilikuwa siku ya Alhamisi. Nimeamka vizuri mapema. Mimi naamka asubuhi saa 12. Kajiandaa.
Hata hivyo unachelewa, saa 12 bado umechelewa.
Kajiandaa.
Sawa.
Kaenda kazini, kamwacha mtoto wangu wa kiume, waka niye anachelewa sana kuamka. Mpaka umpige pige makofi ndo anaamka.
Anachelewaga kuamka.
Anachelewa. Nikamwambia wewe amka ukanao uende shule, mimi niende kazini. Haya mama, mimi naamka, akaamka. Mimi naenda kwanza, naenda narudi, naenda narudi. Akasema kwa nini naenda narudi? Nikaenda kazini.
Nikafanya kazi zangu nikamaliza, nikafika mida ya kurudi nyumbani kwa mida ya saa 5. Kurudi hiyo muda nakuta nyumba yangu iko wazi. Sasa nikaanza kujiuliza, leo mwanangu amewahi kurudi au kuingia ndani? Kwa kweli yani nilianza nikasema nani kaingia? Yaani ndani nikuta vibaya sana hovyo, yani nikakuta hovyo. Basi nikaanza kupiga kelele, nikaanza kulia tu hapa, nikaanza kulia tu hapa.
Unalia kwa sababu nyumba umekuta imevunjwa.
Yaani nilichanganyikiwa, yani nikawaita majirani zangu, nikasema jamani, njooni muangalie.
Yaani
Mimi nimeibiwa. Umeibiwa? Nimeibiwa kweli. Vitu vingine nilikuwa sijaangalia vizuri. Nikaangalia huko kote kote, yani kabeba kila kitu, nguo kabeba, yani begi zima limebebwa yani. Sasa nikaanza kujiuliza, aliyonibebea nimemkosea nini mimi? Mimi nahangaika peke yangu hapa na wanangu, leo mimi ananibebea. Jamani, nifanyeje sasa? Watu wakawa wamejaa pale, wakajaa, akaniambia wewe nyamaza tu, mshukuru Mungu tu hayo, mshukuru Mungu tu. Mimi nalia najipigiza tu, yani sina hata raha yoyote.
ukajipigiza chini kwa hasira tu.
Nalia tu yani, hasira yani, hasira.
Jamani, vinguo tu. Usiwe na hasira hivyo.
Basi nikamwita kakaangu hapo anaitwa Majija. Kakaangu anaitwa Majija, nikamwita, nalia, akasema mama Eli, leo nalilia nini? Akasema jamani, nyinyi niacheni tu, mimi nimeibiwa. Mimi hapa nimeishi miaka mingi, wapangaji wote walihama wakaniacha peke yangu. Na nyumba ilikuwa inakaa peke yake, naamka naenda kazini naiacha nyumba peke yangu. Sasa nikaenda hata kwa ndugu zangu nyumbani nakuta yani pako salama. Leo hii mtu gani katokea kuja kuniibia leo? Kakuja kufuli jamani. Yani
Yaani acha kabisa.
nilihuzunika mno moyoni.
Hasira zikakushika
Watoto wangu wakawa wametoka shule. Wanalia tu yani wanalia. Nikamwambia ndio hivyo mnavyoona wanalia tu. Akasema mama, nguo sasa hatuna. Nguo za shule zote zikaenda, na mimi mwenyewe mnavyoona hapa watu wamenibariki. Akasema mwanangu, wala hiyo si hawasi, hayo ni madaso tu. Kwanza hapa amekufungulia njia nyingine. Kesho yake watu wakawa wanakuja kunisalimia hapo, yani wananifariji tu, wananifariji tu.
kwa maneno tu.
Kwa maneno tu wananifariji, wananipa na zawadi zawadi kama hivyo niliponiona nimevaa hapa. Yani mimi niliishiwa nguo zote zikaenda. Namshukuru Mungu. Hapo mtu
Ila hawajakuibia pumzi ya uhai.
kwa kweli namshukuru Mungu, niko mzima, watoto wangu wako wazima mpaka leo.
Uko mzima. Nguo zitakuja zote.
Yaani Mungu namshukuru wanangu, nawapa moyo, nasema wanangu msiyawaze hayo. Mtu wa Mungu anatufundishaje? Mtu akikuibia kaa kimya, hata usiwe na wasiwasi naye.
Sasa mbona ulilia siku ile ukajitupa tupa chini?
Nilihuzunika tu kwa kweli.
Jamani, ukasahau yale mafundisho.
Unajua nilihuzunika tu nikasema, baadaye nikasema kwanza nakumbuka huyo mtu mmoja huyo, kwa sababu mimi nina miaka mingi pale nimekaa sana, miaka 6 nimekaa pale nyumba ya kupanga, niko miaka 6.
Jamani. Haya. Miaka 6 unakaa nyumba ya kupanga tu. Yaani yapo wanakuambia uhame ukajenge ya kwako.
Wananiambia kwamba wewe unajifanya, subiri sasa, wewe unajifanya mwenye nyumba, tutakukomesha sasa.
Wanakukomesha.
Sasa wamenikomesha sasa. Mimi sijakoma, Yesu ninaye na Yesu ninaye tena, niko vizuri, niko mzima, namshukuru Mungu.
Hujakoma. Amina. Sawa. Hapo ndio suluhisho. Tayari na nguo utapata nyingi tu.
Na Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimesimama hapa kwenye madhabahu haya tangia Jumatatu.
Wewe vua hiyo miwani. Wewe vua miwani.
Tangia Jumatatu
Kwani macho mabovu?
nilisafiri kwenda kwa Mwamnange kwenye harusi ya mjukuu wangu.
Mwamnange.
Mwamnange nilikuwa naolewa mjukuu wangu. Yaani nimeenda usafiri mzuri, nao tulienda nao tumefika salama na tumerudi salama, harusi tumeimaliza salama. Ndio maana sikuonekana siku za katikati hapo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia madhabahu haya. Kale kengine ka kwanza kalichelewa chelewa, lakini kutamka tamka kupitia madhabahu haya kakaleta mali. Wa pili tena kwenye tarehe 20 amefunga ndoa akaenda na yeye.
Vyote vimeolewa vibinti vyako, vijukuu. Kwa hiyo umepata tuhela hapo.
Vijukuu tapata
Tutagawana tu, haina shida.
wamepata wazazi.
Amina. Haya.
Naomba na wale wengine wanafuata, naomba kupitia madhabahu haya waingize mali.
Na wao waolewe.
Wa kwanza aliingiza Aliingiza hela yeye milioni 1.
Ng'ombe wangapi? Shingapi?
Huyu wa pili ng'ombe 10 za kutembea.
Ametajirika. Ng'ombe 10.
Za kutembea.
Mweupe.
Nashukuru kutamka tamka kupitia madhabahu haya.
Mama acha kabisa, madhabahu acha kabisa. Mnapata utajiri tu.
Nashukuru sana sana.
Sana. Umepona na kupona miguu sasa hivi.
Nimepona na miguu na rukaruka.
Unaruka ruka kama ndama.
Nimemaliza harusi na rukaruka vizuri mno.
Acha kabisa. Acha.
Nashukuru sana.
Wengine hawajuagi kama Mungu anafanya, hawajui.
Yaani Mungu amenitendea vizuri.
Amina.
Naomba aendelee na kunitendea. Hao watoto walikuwaga wamenigayagaya, sasa hivi wanakuja kwangu.
Wamekukumbuka.
Tena sana, tena shangwe na furaha.
Acha kabisa. Kwa sababu unawaombea.
Kupitia madhabahu haya.
Haya mama.
Mchungaji, nashukuru.
Amina mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nasumbuliwa na tatizo fulani. Nilikuwa nimeoa mwanamke, sasa hivi nimekaa miaka 3 hivi. Sasa juzi nilikuwa nimempa mimba, akaja kazaa watoto wawili. Nilikuwa nimezaa watoto wawili, ndio sasa alikuwa amefikisha miezi 6, akawa nimempa mimba miezi 6. Sasa nilipokuwa tutoa kazini nikakuta amezaa watoto waliofariki wawili wa kike. Wote wawili.
Kazaa au katoa mimba?
Alikatoa mimba, sijui akatoa mimba sijui kama imefika.
Sio kuzaa huko.
Akakuta watoto wawili amekufa wawili. Sasa nikamuulizia watoto wameenda wapi? Akasema mimi watoto nimeenda kufanyaje? Kuwazika. Sasa unaenda kuwazika wapi? Akasema nimeenda kuwazika wapi? Rugera huko. Ndio kufuatilia ndio akanipeleka hapo asubuhi na mapema. Sasa ndio nimeenda asubuhi pale na mapema, nikaanza kusema Mungu wangu, sasa imekuwa mkoa kwaje? Sasa nilipofika hapo, yaani mpaka na nguvu niliishwa kabisa, yaani niliishwa kabisa, watoto wawili kabisa mapacha.
Umepoteza watoto. Sasa wewe kijana, wewe umekuja lini hapa?
Na mimi hapa nina kama miezi miwili na nasali hapa.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Na mke wako?
Mke wangu yuko hapo Shunu, kanisa la Sabato hapo.
Kumbe msabato.
Kwenye ofisi ya kata hapo Nyahanga.
Pole jamani.
Sasa nilikuwa yaani mpaka sasa nikapiga simu nyumbani nikamwambia aje sasa mbona nikapiga simu kwa sababu mimi baba mimi huko nimepata msiba. Akasema pole sana mtoto wangu. Ndio sasa baba wangu akaniambiaje? Akaniambia pole sana mtoto wangu. Sasa mimi hapa nilipo, yani hapa nilipo sina hata hela yote, nimeshatoa hela nyingi, nishalipa pesa nyingi sana, namtibisha, lakini sasa haponi, bado naumia tumbo.
Sasa sikiliza, ngoja wewe. Umlete Alhamisi hapo, sawa? Sawa, mwambie Sabato airisha aje huku, sawa?
Ndio.
Ameisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu, ameweza kunipa ujasiri ambao uliomo ndani yangu mimi. Ameweza kunipa ujasiri wa kuweza kuamua jambo na linatimia kwa wakati wake. Napoamua jambo lolote ambalo nalipanga kutoka moyoni mwangu mimi, kwa lolote linaloweza kujitokeza kwa namna yoyote.
Pole pole pole. Sikiliza basi, sikiliza. Sasa kama amekupa ujasiri, mbona hujapata mwanamke sasa hivi ukaoa?
Hilo bado sijaamua tu
Amua sasa uoe.
maamuzi ambayo yaliyoko ndani yangu mimi.
Amua uoe, umekuwa mkubwa.
Nitaamua tu yani kwa uwezo wake, kwa neema yake aliyoiandaa.
Amina. Sawa.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, ameweza kuniepusha na majanga yanayoweza kujitokeza kwa namna yoyote. Ameweza kunilinda kwa ukamilifu pasipokuwa na tatizo lolote linaloweza kujitokeza kwa njia ya nguvu za shetani zinazoweza kunifuatilia kwenye fikira yangu. Ameweza kuniponya hayo matatizo yanayoweza kunifanya mimi niwe nishindwe kufanya maamuzi yaliyo sahihi na kuweza kufanya maamuzi ambayo yaliyo sahihi ya kumpendeza Mungu.
Tayari.
Pia nimekuwa nikikutana watu ambao jambo ambalo lilinishangaza kwa siku zote. Nilipo kanyaga tu mahali hapa, sasa hivi nimeona badiliko ambalo watu wananiambia kwamba mimi ni mchungaji ambao naambiwa mchungaji muemezi. Mimi naambiwa mchungaji muemezi. I say hilo jambo lilinishangaza sana kwa hali kama hiyo. Ilinishangaza sana. Sikutegemea mambo kama haya yatatokea kwa maisha yangu mimi naye yaishi haya.
Sikutegemea kukuja kukanyaga hapa. Hii Radio Divine imeweza kuniokoa na kuniepusha kila namna ya changamoto inayoweza kujitokeza. Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote. Hajawahi kukuacha utakapo, bali unapomwamini kwa yale yote yanayoweza kujitokeza kwa namna yoyote ile. Ukishamwamini Mungu anatenda. Hajawahi kukuacha kila chochote kinachoweza kujitokeza kwenye maisha yako. Mbarikiwe, amina.
Haleluya. Shalom kanisa. Kwa majina yangu naitwa Mariam Mtenya. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ninamuinua, ninamtukuza. Ametenda mambo makuu juu yangu toka mwaka 2017 mpaka hivi leo. Nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Niliokoka katika kanisa la Ukombozi na Urejesho. Basi ninamshukuru Mungu, nimefanya katika utendaji kuwa shemasi toka kipindi hicho, lakini nilikuwa bado sijawahi kufika mahali hapa katika madhabahu hii ya Ukombozi na Urejesho, mahali hapa kwa Baba sijawahi kutoa ushuhuda, lakini leo ninamtolea ushuhuda Mungu wangu na kumtukuza na kumuinua kwa matendo yake makuu. Amenitendea mambo ya ajabu mno, lakini ni ushuhuda mrefu. Ushuhuda huu hauwezi kukamilika mahali hapa tu, lakini ninamshukuru Mungu kwa hili. Mimi ni mzima wa afya njema, ninamshukuru Mungu.
Utaenda redioni mama, utaenda redioni.
Amina.
Sawa eh?
Amina, barikiwa. Amina baba.
Unamjua Ndorosi? Unamjua Ndorosi?
Amina, namfahamu.
Unamfahamu? Basi utaenda Jumamosi.
Amina. Amina, mtu wa Mungu.
Ukimaliza ibada mwambie akuandikishe.
Amina. Ila natoka kanisa la Ukombozi na Urejesho, mji uliokombolewa Kagongwa, kwa Pastor Seni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina, watu wa Mungu mbarikiwe.
Amina.
Shalom, shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapenda kumshukuru Mungu kwa jina langu naitwa Veronica Method. Na hiyo furaha sana kumshukuru Mungu. Bwana Yesu ameniachia uhai wangu pamoja na familia yangu. Usiku wa leo saa 8:40, yaani nilishtukia mlango uko wazi, nimeingiliwa na vibaka. Lakini sikuguswa na kitu chochote, hata watoto wangu hawakuguswa na kitu chochote. Ila walichokichukua, walichukua TV, wakachukua simu ya mkononi, wakachukua na begi la nguo, wakachukua na shilingi 30 ilikuwa kwenye mkoba, wakatoka na begi hilo la nguo ya mtoto, nguo za mtoto wangu, wakatoka nazo wakaenda nje. Baadaye na mimi kama naambiwa na sauti, amka, amka, nikaamka kweli, nikashtuka kuja kuangalia ukutani, kukuta TV haipo, kukuta nani begi la nguo hamna. Nikaangalia watoto wangu wameshageuzwa geuzwa, wengine wameangalia huko, wengine huko. Nikasema kwa nini sasa imekuwa hivi? Nikasema Mungu, kama uishivyo, kama uliniumba wewe ukaniweka hapa duniani, na niko kwenye kanisa la Ukombozi na Urejesho, nimeshafunga ukuta mahali popote watakapopeleka nguo zangu na vitu vyangu. Yaani Mungu wewe simama na mimi, pigana nao wanaopigana na mimi, na wezi wakamatwe mahali waliko. Na kwa kweli usiku huo nikaamsha wajirani, nikaamsha, wakaamka, tukaanza kutafuta tafuta, kutafuta tafuta, lakini hatukufanikiwa. Baadaye tukasema twende tukalale, lakini Mungu si Asumani. Mungu si, yani Mungu tu, ninamshukuru Mungu. Asubuhi ilikuwa saa 1, wakaona nguo zimetupwa, lakini begi limeshaenda na hela na TV na simu ya mkononi. Nikasema nashukuru Mungu kwa kuwa wameniachia uhai wangu, vile vyote vitapatikana kwa jina la Yesu, na wameniongezea mwendo, nitazidi kupambana mpaka vitarudi vitu vyangu.
Amina.
Asanteni.
Amina.
Mtu wa Mungu ubarikiwe kwa maombi ya Alhamisi na ya Ijumaa, yamenitia nguvu na mpaka sasa sitetereki wala sikutetereka wala sikuogopa kitu chochote.
Sitetereki.
Wanangu walilia, nikawaambia msilie, tuko kwenye urejesho na ukombozi kwa damu ya Yesu, tumeshakombolewa.
Siangamii.